Naitwa Aden Mbele, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Mandela Veterans Sports Club ambayo inapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Songea na maskani yetu yako eneo la Bomba Mbili. Na kubwa zaidi nataka tuzungumzie kuelekea mechi ya kirafiki ambayo itafanyika siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 5 mwaka 2025 katika uwanja wa Majimaji mjini Songea, na mechi hii itakutanisha kati ya Mandela Veterans Sports Club dhidi ya umoja wa magolikipa wa ligi kuu, lakini pia wale wa daraja la kwanza, daraja la pili, wenyewe wana umoja wao ndio ambao wanakuja kucheza na Mandela, wakiwemo wakina Juma Kaseja, Aishi Manula, Beno Kakolanya pamoja na wakina Ivo Mapunda. Wote hao tayari mpaka sasa maandalizi yamekwisha kukamilika na mechi itapigwa siku ya Jumamosi katika dimba la Majimaji hapa mjini Songea. Na kikubwa zaidi ni wasii wananchi wa mkoa wa Ruvuma wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Majimaji, kwa sababu kiingilio ni rafiki sana, shilingi 5,000 kwa wakubwa na shilingi 3,000 kwa watoto. Kutakuwa na burudani mbalimbali ikiwemo wasanii wa nyimbo za kizazi kipya, lakini pia live band itakuwa pale katika uwanja wa Majimaji, na mle ndani itakuwa ni kama siku ya Mandela Day. Kutakuwa na nyama choma, lakini vinywaji baridi, vinywaji vikali vitakuwa vinapatikana katika uwanja wa Majimaji. Na shughuli hiyo tunatarajiwa kuifanya kuanzia majira ya asubuhi saa 4 asubuhi. Lakini pia kabla ya mechi ya Mandela dhidi ya umoja wa magolikipa kutakuwa na mechi ya utangulizi, na hawa watakupiga dhidi ya Duli Academy dhidi ya Tutis Academy, ambazo ni moja academy nzuri sana ambazo ziko hapa mjini Songea. Kwa hiyo wananchi wa Songea, siku ya Jumamosi sehemu pekee ya kupata burudani ni uwanja wa Majimaji hapa mjini Songea. Kwa hiyo wote watajitokeza kutoka kule Mbinga, Tunduru na Mtumbo, Madaba, Peramiho na wenyeji wa manispaa ya Songea. Kwa hiyo kufika kwenu ndio mafanikio makubwa ya mechi ya kirafiki, kwa sababu kwa muda mrefu hatujawahi kushuhudia wachezaji wakubwa kama wakina Aishi Manula, wakina Beno Kakolanya, wakina Juma Kaseja. Kwa hiyo tuje Jumamosi tuwashuhudie kwa kiingilio rafiki sana katika uwanja wa Majimaji ambao huwa uko hapa mjini Songea. Kwa hiyo kikubwa zaidi burudani zitaendelea, na hiyo siku itakuwa ni siku ya burudani. Ndio maana wasanii tayari, msanii mmoja kutoka pale jijini Dar es Salaam, msanii wa rapa yuko hapa mjini Songea kwa ajili pia kuhakikisha shughuli hiyo inakuwa yenye mafanikio. Na pia kwa niaba ya uongozi wangu akiwemo Messi Msigwa, Mzee Mefamo pamoja na Zuberi Lumbizi, mdhamini wa muda wote wa Mandela Veterans, mkurugenzi wa Twins Action Mart, wamehakikisha pia kila jambo limekaa sawa. Kwa hiyo pia hata nyinyi waandishi wa habari niwakaribishe sana siku ya Jumamosi mje mpate burudani pale katika uwanja wa Majimaji.
Na pengine timu ya magolikipa inatarajia kuingia lini Songea mjini?
Timu ya magolikipa inatarajiwa kuingia siku ya kesho Ijumaa asubuhi, kwa sababu anatoka leo Dar es Salaam majira ya saa 6 mchana. Kwa hiyo kesho Ijumaa majira ya asubuhi tutaenda kuwapokea eneo la shule ya Tanga, na tukiwapokea shule ya Tanga tutaanza kupita nao katika mitaa mbalimbali ili wanasongea waone. Basi wakasema tu bana, itakuwa ni habari tu, sio jambo la ukweli. Kesho tutazunguka nao mara baada tu ya kuingia katika viunga vya manispaa ya Songea na tuwapokelea katika eneo la shule ya Tanga.
Wito wako kwa mashabiki wa soka?
Wito wangu kwa mashabiki wa soka, wapenzi wa soka wa mkoa wa Ruvuma wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie timu kali Mandela Veterans Sports Club, moja ya veterani kubwa sana kwa ukanda huu wa kusini, na imechaguliwa na timu ya magolikipa kwa miongoni mwa timu ambayo wataenda kuchuana nayo. Kwa hiyo waje tuone namna ambavyo tunaonyesha vipaji vyetu, waje waone burudani, waone wakina Juma Kaseja wanavyocheza namba za ndani, wakina Aishi Manula umewahi kumuona golini, lakini siku ya Jumamosi utamwona anacheza namba 11, namba 8, pengine wakina hivyo anacheza ndani. Kwa na wengine wengi. Kwa kikubwa zaidi mje muone vipaji kama wakina Mzee Njao, mkurugenzi wa Prime Auto Garage, hoja kumshuhudia ikiwa uwanjani, lakini yule ni bonge la striker, jezi namba 9 akicheza timu ya Mandela Veterans, utamuona siku ya Jumamosi katika uwanja wa Majimaji.